CSSFaxien, jinsi ambavyo wanavyocheza na magoli ambayo wanayofungwa kwa mtindo wa counter attack kama hii, mpira mmoja mrefu alafu wanadhurika. Mbwaduke.
Ndio, ndicho hicho ambacho nilikuwa nasifu benchi la ufundi la Simba kutoka wamefanya studies na ndicho kilichotokea, namna ilivyotengenezwa, namna kwenda kufunga. Ni hili ni bao la namna hii, hili la nne wanafungwa kati ya mabao 7 walioruhusu mpaka sasa kwenye kundi lao la A. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, na bado sasa kilichopo ni kwamba Simba kwa mfano katika studies zao hapa mashambulizi mengi unaona wana overload huku Hisham Bakar beki namba 3 mgongoni namba 21 mara nyingi anakutana na balaa la Kibu Dennis Prosper. Leonel Ateba Mbida nguvu zake nyingi ziko huku alikokuwa Kibu Dennis Prosper. Hapo Kapombe hajaanza kufanya safari zake, matokeo yake wanajikuta wanavutika wakija upande huko Hisham Bakar kuja kusaidia, alafu mipira michache inayomwendea Elie Mpanzu Kibisawala inakuwa tatizo tena kwao. Kwa hiyo mwalimu Fadlu Davids na mpango kazi wake katika kushambulia unafanya